Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu katika iman, wakati tunapokuwa tumemaliza Ijumaa la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan, yafaa tuzinduke na tupatilize na tujifunge masombo ili tuweze kusonga mbele na kupatiliza nyakati zilizobakia, namna gani tutajikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati unapokuwa umekaa wafanya starehe, wajiliwaza, wajipumbaza, ujue wenzako wajipandisha cheo, waongeza daraja zao na wanatengeneza mawasiliano yao, ittisali yao, communication yao kati yao wao na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule amehitimisha Qur'ani, yule amejifunga na itikafu katika msikiti, na yule yualeta adhkar, na yule yuasikia durus, na yule na yule na yule yule na yule na yule, wote watafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tufanya nini? Kitu gani tumetanguliza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo lau Ramadhani itakuwa imekoma kwako wewe, utarudi kwa Mola na Mola akiwa radhi na wewe. Tubadilike, tujipinde, tujitolelee katika masiku haya matukufu ili tupate radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kubadilika kwanza na mtu mwenyewe binafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yale yaliyomo na watu mpaka wajibadilishe yaliyomo ndani mwa nafsi zao. Shukran, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.